Katika tamaduni nyingi duniani wanaamini kwamba paji la uso wako huleta mwanga na kuonesha nuru ya utu wako. Lakini je, unajua kwamba unaweza kusoma tabia za watu kwa kuangalia tu katika mapaji ya uso wao? Sasa leo nataka nikumegee siri hii. Unaweza kugundua tabia ya mtu kwa kutizama tu katika paji lake la uso. Kama tunavyojua kwamba binadamu tuna mapaji ya uso tofauti tofauti. Kuna paji la uso pana, paji la uso fupi na kadhalika. Sasa maumbo yote hayo yanaashiria kitu fulani kwa mtu husika. Kwa hiyo unaweza kutambua tabia ya mtu kwa haraka sana pale tu unapomtizama katika paji lake la uso. Na uwezo huu wa kusoma tabia ya mtu kwa kupitia uso wake kitaalam inaitwa physiognomia. Hii ni mbinu ya kuvutia sana ambayo inakuwezesha kugundua tabia ya mtu, jinsi anavyoenenda maishani na hata hali yake ya kiafya pia. Basi twende moja kwa moja kutizama aina mbalimbali za mapaji ya uso na yanasema nini juu ya tabia ya mtu. Hakikisha una subscribe na kulike video hii. Tukianza na watu wenye paji la uso pana. Hili paji la uso jina lake maarufu linajulikana kama komwe, kwa maana ya kwamba nywele zinakuwa zimeanzia mbali sana. Sasa watu wengi hasa wanawake huwa hawapendi paji la uso lililopana, na mara nyingi huwa wanajaribu kulificha kwa kutumia mitindo mbalimbali ya nywele. Sasa niwaambie tu wale watu wenye aina hii ya paji la uso, huna haja ya kuona aibu kabisa juu ya paji lako la uso, kwa sababu paji la uso pana lina maana kwamba mtu aliyenalo ana akili sana, yaani very very bright. Pia watu wenye paji la uso pana huwa wana ufanisi mkubwa sana katika kufanya kazi yoyote ile, na watu hawa huwa hawahitaji maelezo mengi, yaani wao ni vitendo. Masuala ya maneno maneno sijui bla bla nini, hapana, wao hawahitaji. Huwa wana hisia ya ndani na wanaweza kuhisi kwamba kitu kitatokea muda mrefu kabla ya wengine, au kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba hawa watu ni watu wenye machale ya hali ya juu sana. Na kama ukitaka kuwadanganya watu hawa, basi jipange, kwa sababu anaweza akakugundua kwa kuhisi tu au kwa kukuangalia tu akagundua kwamba wewe umefanya kitu fulani. Kiufupi, watu wenye aina hii ya paji la uso wamebarikiwa kwa vitu vingi mno. Hebu jitokezeni katika comment hapo, halafu tambeni. Huu ndio uwanja wenu wa kujidai bwana. Sasa baada ya kuelezea sifa za watu wenye paji la uso pana, bila shaka utatamani kujua na wale wenye paji la uso fupi au dogo. Nilisema kwamba watu wenye paji la uso pana wana akili sana. Sasa hii haimaanishi kwamba wale walio na paji la uso fupi au dogo hawana akili. Hapana kabisa. Moja ya sifa kuu za watu wenye paji la uso huu ni kwamba huwa wana msisimko sana, yaani wako very excited. Kwa kawaida watu hawa huwa wanapenda kuwa peke yao. Si kwamba wanapenda kujitenga, ila ni kwamba huwa hawapendelei sana kukaa katika umati wa watu na kudraw attention. Kwa ufupi, ni watu ambao hawana makuu na wanapenda amani na kila mtu. Pia kuna paji la uso ambalo katikati limeingia ndani na kutengeneza shepu kama mpira hivi. Watu wenye aina hii ya paji la uso huwa wana sifa ya ukaidi. Wanafanya kila kitu ili kufanya mambo yaende katika mwelekeo ambao wamejiwekea. Yaani wanataka vitu viende kama walivyopanga wao, sio wewe uwapangie. Na wakati mwingine unakuta kitu hakina ulazima wa kufanyika, lakini wao wanafanya ili kutimiza matamanio yao tu. Yaani unaweza kukuta hakuna ulazima wa kufanya jambo hili, lakini kwa sababu yeye mwenyewe kaamua anataka, basi anafanya. Na katika mazungumzo ya kila siku, mara nyingi huwa wanakejeli, ikiwa ni pamoja na mazungumzo na wakubwa wao. Yaani kwa ufupi, hao ni watu ambao wajeuri, watukutu. Lakini pamoja na yote hayo, watu hawa wana sifa ya kujitoa sana katika kusaidia watu. Aina nyingine ya paji la uso tunaiita fuji au lenye umbo la zigzag. Ukilinganisha picha hii unayoiona hapa na ile ya mlima Fuji, basi utagundua kwamba zinafanana. Paji hili la uso lipo hivi, sehemu ya mbele ya uso kwa watu hawa huwa inaonekana kama kilele cha mlima, na ndio sababu ikapata jina hili maalum. Sasa ikiwa una aina hii ya paji la uso, Kwanza wewe ni mtu ambaye una bahati sana, kwa sababu ni nadra sana kuwapata watu wenye aina hii ya paji la uso. Na pia wewe ni mtu mkarimu na mtu mzuri sana. Huwa hauna shida yoyote unapofanya kazi na watu wengine. Pia hupendi kuwa kiongozi, lakini siku zote huwa unaeleza maoni yako kwa njia iliyonyooka na ya kujiamini. Aina ya tano ya paji la uso ni ile ambayo mstari wa nywele unakuwa umenyooka, yaani haujapinda sehemu yoyote ile, kama unavyoona kwenye picha. Sasa watu wenye aina hii ya paji la uso ni watu ambao hufanya maisha yao kuwa sawa, yaani wanapenda kuishi maisha fulani hivi rahisi na ya kawaida, yaani hawapendi mambo mengi, na ni watu wagumu sana kiasi kwamba kamwe hawawezi kupuuza mahitaji yao na furaha yao eti kisa sheria inawazuia. Yaani wao watahakikisha lile jambo wanalotaka wao linafanikiwa, yaani hakuna jambo litakalowazuia wao kuenjoy maisha yao. Na ni watu ambao waangalifu sana na huwa wakipenda wamependa. Kama una aina hii ya paji la uso, hebu achia komenti yako hapo chini uringe na utambe. Aina ya sita ya paji la uso, hawa mstari wao wa nywele unakuwa umepinda, yaani unakuwa unaingia ndani kidogo, si sana, unakuwa kama umebendi fulani hivi kama unavyoona kwenye picha. Sasa watu hawa huwa wamejaa maisha chanya sana, yaani wanakuwa na mtazamo chanya katika kila kitu. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kuleta nuru popote wanapoingia. Watu hawa ni kama sumaku, yaani wana mvuto wa ajabu sana, ambapo huwa wanavutia hisia chanya na furaha. Mara nyingi ukiwa nao karibu, lazima tu utajisikia ni mtu mwenye furaha na atakuachia hisia chanya. Wakati mwingine huwa wanateseka kwa sababu kuna watu huwa wanapata wivu kutokana na nguvu zao walizonazo, kwa hiyo wanajaribu kuzipunguza kwa maneno yenye kuumiza. Pia watu hawa huwa wanatoa ushauri mzuri sana endapo ukiwafuata, kwa sababu wana sifa ya kuwa na busara ya hali ya juu sana. Pia kuna hili paji la uso lenye umbo la M. Aina hii ya paji la uso huwa inafanana na herufi M kwa sababu sehemu ya kati huwa inajitokeza kidogo, kwa hiyo inatengeneza matao mawili huku na huku, alafu katikati panachomoza. Sasa ikiwa hii ni aina ya paji la uso wako, hii ni ishara ya mawazo ya wazi sana. Hawa ni wale watu ambao wanaongoza kwa kuwa na imagination za hali ya juu. Yaani anaweza akawa yuko hapa, lakini mawazo yake yako Marekani. Yaani tayari ameshavuta picha, yuko Marekani, amepanda ndege, anatembea. Yaani huwa wanahama sana kimawazo. Na muda mwingine ukikutana nao unaweza ukahisi labda ana stress au amechanganyikiwa, lakini wala unakuta tu anawaza kitu fulani tu ambacho ni cha kijinga tu. Pengine labda anawaza hivi, nikifika kule mawinguni itakuwaje? Kwa hiyo unakuta anahama kabisa, mawazo yanaondoka kabisa. Hiyo ni kawaida ya watu wenye aina hii ya paji la uso. Tuambie, wewe una aina gani ya paji la uso? Dondosha komenti yako hapo chini nami nita.